Tikisa simu yako hivi pesa ziingie, muuaji wewe.
Really?
Shut up, unachunga nini? Mkora wewe.
Kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa.
Wacha story mingi hapa bana.
State House haifai kanisa.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House.
Nice.
Tina, una maoni gani kuhusu hili kanisa la 1.2 billion?
Hata ajenge la dhahabu, muuaji haoni mbinguni.
Mwingine ati anapigia Mungu simu, Lord. Lord.
Kuna mtu hana kwao.
Kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa.
Wacha story mingi hapa bana.
State House haifai kanisa.
Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House.
Nice.
Tina, una maoni gani kuhusu hili kanisa la 1.2 billion?
Hata ajenge la dhahabu, muuaji haoni mbinguni.
Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu, ungoja uonge. Yaani shaitani. Ah, ngoja niwase kuongea.
State House haifai kanisa.
Kwani?
Hii ni sehemu ya serikali na serikali haina dini.
Oh yeah.
Sasa ikiwa umejenga kanisa pale, ni ya Catholic, ni hawa ACK, ni hawa Mokorino ama ni kina nani watahudhuria?
Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House.
Na je, kesho na kesho ikiwa atakuwa rais wetu ni Mwindi, je, naye atakwenda jenga tempo pale?
Si ndio?
Bwana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga vile mnadhani.
Anafika anasema hi. Mulisikia nyai ati hi cousin. Ukifika Ukambani nyai cousin.
Ai. Mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Riggy G.
Kuna mtu hana kwao.
Nyai cousin.
This man.
All these goons who were brought all the way from Murang'a, some of them were brought from Nyeri, some were brought from Kirinyaga, some all.
Kwani watu wetu wako na alama kwa uso? Ati akiwaona najua ni watu ya Nyandarua.
Guy, anyway.
Nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati.
What?
Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House.
Umekucha.
Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja.
Uongo hiyo.
Warm up ya Sabasaba tunaanzia hapo Kasongo Church kesho, au Sabasaba ni Kumalo kila street.
Hiyo mambo ya kujenga kanisa State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge.
Kuku wewe.
Na hiyo ya Kiambaa iko karibu na wewe, iko kwa hiyo area yako, anza na hiyo.
Makofi.
Vile unawacha kanisa ya Kiambaa na unaenda kwa zingine, inatuambia story yako wewe. It tells a story about you. Ni nini inakufanya usikaribie kanisa ya Kiambaa? You are confessing something we already know. So mimi nasema tusichanganye mambo ya serikali na mambo ya binafsi. Mali yako tumia vile unataka. Mali ya umma usitumie kama ni yako. Na hiyo ni kazi yetu kama wanasiasa na lazima tuiendeleze.
Hiyo ni sawa. Ate ground inasemaje? Harambee!
Wacha nipige ule waziri alisema watu wauawe.
Aujourd'hui,
Uko wapi waziri? Uko wapi?
Kiambu ni mambo gani?
Kula hiyo.
Kama kimeumana.
Wewe unataka watu wakufe, watoto wa watu wakufe, Fiwa wewe na ukufe wewe. Tikisa simu yako hivi pesa ziingie, muuaji wewe. Shut up, unachukua nini? Mkora wewe. Na unaona mnataka kutikisa ati pesa zitaingia. Pesa zitaingia kwa simu. Na unaitisha sadaka ya nini? Si utigize hiyo simu yako wewe pasa muuaji wewe. Si utigize hiyo simu yako ijae hizo. Na watu wake wako huko watakuja, prophet, man of God. Nimeona $32,000. What? Ameweka watu wake hapa.
Connecting, connecting.
Watatokezea hapa 1,000, 5,000. Mungu. Ha? Mungu amesema kama haufanyi kazi hautakula. Leo aweke pesa kwa simu. Mwenye alisema kama haufanyi kazi hautakula. Mwenye amesema apadacho mtu ndicho atakachovuna. Leo hivi nifanye hivi, hebu nione milioni kama itaingia. Mwingine ati anapigia Mungu simu, Lord. Lord. Nigeria ama ni wapi huko? Maumbo hawa. Mungu.
That I can't accept that.
Lord, I'm here. Weka speaker. Oh yes, I'm here. I am with you, my people.
My God.
Huwezi lala kitanda ya baba yako. Huwezi hata ukalala na mwanamke aliyelala na baba yako.
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Guy, anyway.
Ni laana hiyo. Mtumishi wa Bwana alikuwa anahubiri. Anaambia watu Yesu anaokoa. Anasema nimewaletea habari njema. Mimi namwangalia nasema hawa waongo. Kwa tumekaa hivi vile huyu fala amekaa.
My God.
Wewe ni joy tu. Fala wewe tu. Wewe ndio fala hata ujue airport ni wapi. Kwa tunakaa tunasema hebu tu enjoy huyu fala.
I will obedient this truly this obey of unfaithful public of consensus. I will say, ewe Mungu unisalimie.
My God.